Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, karibu sana katika kipindi chetu maalum, kipindi cha Nasheed Zetu ambacho kinakujia kila wiki kwa lengo la kuweza kuwakaribisha wageni wetu mbalimbali ambao ni munshidun. Lengo ni kuweza kuwasikia na kuwatambua, hali kadhalika kuelewa na kufahamu zile kazi mbalimbali ambazo wanazifanya katika jamii ya Kiislamu hususan, lakini pia katika jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Said bin Musa, na alhamdulillah kama ilivyo kawaida yetu kwamba tunakuwa tunawakaribisha wageni wetu mbalimbali, vijana wetu ambao wanafanya kazi hii ya Nasheed. Na leo kwa bahati nzuri tuko naye hapa kijana ambaye atajitambulisha, na kabla ya hapo atakusalimia kwa maamkizi ya Kiislamu kwa lengo la kuweza kumfahamu, hali kadhalika kufahamu mawili matatu kuhusiana na yeye katika kazi hizi ambazo anazifanya katika jamii ya Kiislamu hususan. Na kabla ya kwenda mbali zaidi, ni kuombe usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kushare, hali kadhalika kulike, na pia kama una maoni yoyote basi unaweza kutuachia katika comment hapo, na tutaweza kuyafanyia kazi kwa lengo la kurekebisha mapungufu, lakini pia kuendeleza channel hii katika hali ya ubora zaidi. Na kabla ya kukuonyesha hapa mgeni wetu, nikwambie tu kwamba katika mambo ambayo nayakumbuka ndani ya au katika nashidi zake ambazo mgeni wetu wa leo amezitoa, miongoni mwa nyingi sana ambazo nazikumbuka ni ile ambayo inahusiana na vijana ama watoto ambao wanakuwa wagumu wagumu katika kusoma, wanakuwa wagumu wagumu, wazito wazito, watoro watoro katika madrasa na shule. Sasa akaona kwamba na yeye hapana budi kutoa mchango wake katika kuwaelekeza vijana watoto hawa wanafunzi, lakini pia kuwafahamisha namna bora ya kuishi katika maisha, kwa maana kwamba bila elimu huwezi kuishi vizuri katika maisha. Nakumbuka katika beti zake anasema kwamba watoto wa sasa hampendi kusoma, sijui hata kwa nini. Mwatoka nyumbani mwaenda chuoni au mwaenda skuli, lakini mnaishia chochoroni.
Chochoroni.
Wanaishia chochoroni. Na nashukuru kwamba ananiunga mkono hapa mwenye shughuli wanasema.
Ndio.
Inshallah. Basi kwa hayo na mengineyo tumpishe sasa mgeni wetu akusalimie, na baada ya hapo tutapata mengi zaidi, unasema kwamba tutapata uhondo, matando na ukoko inshallah. Karibu sana shekhe wangu kwa ajili ya kumsalimia mtazamaji wetu, lakini pia kujitambulisha na mengine mengi inshallah itafuata.
Basi.
Naam, karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina anaitwa Ali Haji Yazid, lakini kwa jina la Munshid au kwa jina la kisanaa Alhaj bin Yazid.
Naam, naam. Al-Haj bin Yazid.
Naam.
Waliposema Ali Haji Yazid, nakumbuka miaka ile ambayo tunafanya mazungumzo mimi na wewe, nalikumbuka sana ile jina Ali Haji Yazid, lakini imechukuliwa kwamba Al-Haj bin Yazid katika kuboresha zaidi, lakini majina ambayo umepewa na wazazi wako ni Ali Haji Yazid.
Ndio. Bin Yazid. Ndio. Ali Yazid. Naam.
Mashallah. Wewe ni mwenyeji wa wapi shekhe, tufahamu?
Kwa muda huu kimakazi au kiasili, mimi ni Makunduchi kabisa kabisa.
Ni maana asili yako. Ni mtu wa Makunduchi kabisa. Kajengwa Makunduchi pale Mtegani, kajengwa?
Huko huko ndo huko huko.
Bana, nikikujaribia lahaja ya kwenu utaiweza?
Nitaiweza, lakini tukianza hapo itabidi tuendeleze, na tukiendeleza kuna wengine watakuwa tena watashindwa, watahitaji mtafsiri tena.
Utaiweza eh? Je bwana.
Pale kasemaje pale?
Ala. Je bwana.
Kwema.
Inshallah. Nakumbuka kwamba kuna jamangu mmoja wa nyumbani kule Makunduchi anakwambia, bwana mvua kubwa to, yani mvua kubwa sana, sana.
Sana.
Mashallah. Haya, nyeshe mvua to, yani mvua kubwa kubwa.
Au inyeshe mvua to. Imenyesha mvua kubwa sana.
Mashallah. Ile to maana ni sana, ni sana.
Sana.
Kwenye lugha ya Kiingereza kuna neno inaandikwa hivyo hivyo to, yani inatamkwa tu, yani sana zaidi.
To. Tu.
Mashallah.
Kule tu huku to.
To
Yaani huku anasema vile ilivyoandikwa kwa Kiswahili to, kule double O inakuwa ni tu.
ilivyoandikwa. Okay. Ni tu. Okay. Haya, huyo ni Ali Haji Yazid, lakini kwa sasa ni mkazi wa maeneo gani hapa Mambo Sasa?
Mambo sasa.
Mashallah.
Haya, shukran sana Alhaj bin Yazid, karibu sana kwa mara nyingine tena katika studio zetu kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu ambayo yanahusiana na ile kazi ambayo unaifanya katika sanaa hii ya Nasheed.
Ndio.
Lakini kabla ya kwenda mbali zaidi, tufahamu kidogo angalau historia yako hususan katika masuala haya ya Nasheed. Naam, kwa ufupi hivi.
Historia, mwanzo wa kuanza Nasheed, kabla ya kuanza Nasheed,
Mm.
nafikiri ilikuwa ni kipaji kwanza automatically, kwamba sikumfuata mtu
Mm.
anifundishe, hebu nifundishe unasomaje, unafanya vipi.
Okay. Mm. Naam, naam.
Sikumfuata mtu wa hivyo. Nadhani inakuwa ni ile damu inatembea, kwa sababu ukitizama katika familia tupo wingi.
Mm. Okay. Mm. Ndio. La wenye vipaji kama hivi eh?
Tupo wingi sana, ambao wengine ni maarufu wanajulikana katika jamii.
Okay. Okay. Na mashallah. Na sasa tufahamu sababu sasa ya kuingia katika fani hii ya Nasheed.
Sababu ya kuingia,
Pengine kuna sababu moja ama zaidi ya hapo. Naam.
sababu ya kwanza ni kile kitu ambacho ulichopewa.
Mm. Mhm. Ndio.
Jua Mungu akishakupa kitu unakuwa unasurubika, yani mara kwanza unakuwa unahangaika, yani hujua hata ufanye nini, unakuwa unatapa nacho, hizi pesa nilopewa mimi nifanye kitu gani?
Mm. Okay. Mm. Ndio. Aha. Ndio.
Nilipe madeni, nitumie hii sauti mimi nilopewa mimi nitumie kwa njia gani?
Mm. Ndio. Mhm.
Nikaimbe nyimbo, nikaimbe kitu gani?
Okay. Mm. Mm. Ndio.
Yani unakuwa una haha.
Okay.
Kwa hiyo kitu cha mwanzo ni sauti.
Mm. Okay.
Ni sauti si nzuri, si nzuri, lakini ni ile ambayo inafaa kumsomea mtu akaridhika nayo, akafurahi kwamba nimeridhika.
Ndio. Ndio. Nzuri bila shaka. Mm. Naam, akafurahia. Okay. Mm.
Nadhani hicho ndo kitu cha mwanzo ambacho kilichonifanya niweze kuingia katika tasnia ya Nasheed.
Mm. Nasheed. Ndio.
Na hapo awali nilikuwa sipo katika Nasheed.
Okay, kabla ya hapo.
Kabla hapo nilikuwa nipo katika masuala ya makasida.
Mm. Okay. Ndio, lakini baada
Ni ile kuhaha kama nilivyokuambia, ukishapata kitu unakuwa unahangaika.
unahangaika sawa sawa.
Nimeingia kwenye makasida yale mananda, nikatoka pale nikaingia kwenye madufu, nikatoka mle nikasema hebu niingie hapa.
Mm. Mm. Lakini baada ya hapo ukaona okay. Mm. Okay.
Kuingia pale nikaona yes, hapa sahihi.
Mm. Hapa ndio sehemu sahihi. Okay.
Sababu hapa sahihi.
Mm.
Usahihi kwa sababu tunapotoa mashairi yetu kusoma katika lugha ya Nasheed, na upokeaji wa lugha ya Nasheed na upokeaji kwenye madufu na makasida unakuwa ni tofauti.
Mm. Mhm. Mm. Kwa tofauti, naam, sawa sawa.
Kwa sababu tunaweza tukasoma shairi ukamwekea pale mtu asikilize akaburudika vizuri, useme umwekea kasida pale akafanya mambo yake ya kufanya, unamwita hapa tu, hebu tuambie tumeelimisha kitu gani hapa?
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Umejifunza nini?
Akamwambia mimi kule kulikuwa kuna kinanda kile ndio nilikuwa nakisikiliza, sijapata kitu chochote.
Kinaniburudisha, lakini hapati ujumbe.
Mtu anacheza, ukimuuliza umepata nini?
Okay. Mm.
Hamna kilichomwingia.
Alichopata ni jasho lakini hajapata ujumbe ambao utamfanya asonge mbele, akitoka hapa kwenda kwengine.
Jasho. Sasa sisi lengo letu upate ujumbe. Jasho, nenda zako uwanja mpira ukapige zoezi, unatoa jasho.
Unatoka. Naam, naam, naam.
Sisi tunachotaka baada ya kutoa jasho, uwe umepata kitu cha kujifunza, uondoke na kitu.
Mm. Okay. Mm.
Lakini nikakuta kwamba hakuna kinachopatikana hapa zaidi ya hilo ulilosema jasho.
Mm. Jasho tu.
Kiasi ya kwamba ukienda uwanja mpira, ukienda barabarani, ukitroti unalipata.
Hata nyumbani, hata nyumbani.
Hata nyumbani, ndio.
Okay.
Sasa nikasema hebu niingie huku.
Mm.
Kuingia huku nimetoa, baada ya kutoa Nasheed nikawa nasikia watu wanaisoma ile mwanzo mpaka mwisho, nikasema yes, hapa ndipo pakukaa.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Mm. Hapa inaonekana ujumbe unafika.
Umewafika. Tabidi nikasema hapa ndipo pakukaa mimi.
Okay.
Na ndo mpaka leo nashukuru Mungu nipo naendeleza.
Na mashallah. Na hiyo ndiyo sababu na malengo pia.
Ndio ya kupokea ujumbe, nataka mtu apokee alafu afanye kile ambacho nilichokisema.
Malengo ya kuingia hasa. Naam, naam. Okay. Shukran sana. Nimependa sana ulivyosema kwamba kwenye Nasheed ni sehemu sahihi ya kutumia kipaji chako, sababu kila mmoja anasema kwamba amepewa kipaji chake.
Kweli
Sasa muhimu zaidi ni kuweza kukitumia kipaji chako katika njia nzuri kwa malengo ya watu, lakini kwa malengo ya kujikusanyia kheri wewe binafsi.
njia nzuri.
Shukran sana. Lakini Sijui unakumbuka ni mwaka gani ambao umeanza hii tasnia Alhaj bin Yazid? Muda sasa.
Mwaka nafikiri kuanzia kwa tasnia Nasheed, pengine kuanzia 8, 9, 10, kama kuanzia 2009 mpaka 10.
Okay. Ni kitambo sasa. Ni muda mrefu sana.
Zamani 2009 mpaka 10 na
Ala. Okay. Na Nasheed gani ambayo unaikumbuka ya kwanza kabisa ambayo umeitoa? Si unakumbuka?
Nasheed ya mwanzo nilitoa Razi zake Baba, Razi zake Mama, ambayo hiyo iliumbwa na somo na Sheikh Yusuf Abdi pamoja na Brother Nasir.
Okay.
Pepo ya duniani mama nina mle simo kwenye ile Nasheed,
Umo mule? Ala. Okay, yeah.
yani baada kusomwa ile Brother Nasir na Sheikh Yusuf Abdi, baada ya kuipita ile kusema kwa nini mama na sisi tupo
Nakumbuka. Okay. Ndio. Na sisi tupo, kaona kwamba lazima umsemee baba pia.
baba
Naye pia ukikosa radhi zake unakuwa huna mafanikio.
kabisa kabisa. Kasema mazale huyu mama, acha mimi nimwambie na baba yupo. Mimi nikasema razi zake baba, razi zake mama, razi zake baba.
Ndio. Okay. Maana wote wawili lazima upate radhi zao.
Umeona?
Naam, naam.
Namaanisha kwamba unapomtaja mama basi nyuma yake kuna baba.
Kuna baba.
Kwa hiyo zamani watu walikuwa wakijibizana kwa mashairi.
Ndio.
Mtu anatoa shairi hili, naambia wewe umetoa hilo, mimi natoa hili.
Okay.
Ndo mfumo wa zamani ulikuwa unaenda, lakini sasa hivi sikuwahi huo mfumo wa zamani, katika story tu kuhadisiwa kwamba zamani sisi tulikuwa tuna katika kuimba tunaimba hivi na hivi, mwenzio katoa kikombe, wewe unatoa kijiko, ndo mwenziwe cha kukorogea sukari wakati unapotia kwenye chai.
Naam, naam, naam. Ndio. Ndio, sukari.
Lakini sasa hivi huyu kasoma hivi, unamwacha, aliyakuwa nafasi ipo ya kumjibu, humjibu.
Okay.
Sasa unakuwa kwanza ile inakuwa ni rahisi wewe msanii kupata kitu, kwa sababu haikupi ile fikra nyingi ya kuweza kukaa ukafikiria kwamba sasa hivi nitunge kitu gani.
Okay, ndio.
Ukiona mwenzio katoa, unamsikiliza kwa sababu unajua huyu bila shaka huyu atagusia mada nyingine.
Ndio. Okay.
Akigusia mada nyingine ndo hapo hapo unapotaka mimi.
Ndio. Okay, sawa sawa.
Unatofyoa kwenye neno lake.
Okay.
Neno moja unapata Nasheed nzima.
Ndio.
Sasa na aya moja ya Qur'ani unaitungia maneno, yani shairi una shairi zima unapata.
Ndio. Shairi zima unapata katika aya moja, katika ule ufafanuzi wake.
Ndio.
Okay, mashallah, shukran sana Alhaj bin Yazid ama Ali Haji Yazid. Ni tuko naye hapa mwenyeji wa kusini kabisa kule, lakini sio kwamba mimi ukinichanganyia kidogo nakuwa nashindwa na lahaja ya nyumbani. Haya, sababu ndio hivyo tena.
Nilipanga kutoa moja ya Kimakunduchi.
Ala, lakini bado mpango upo eh?
Bado upo.
Shehe, utaweza?
Inshallah.
Inshallah tunasubiri tusikie kama bado unaiweza lahaja ya nyumbani kule ama la. Lakini mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, na kukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia kulike channel yetu, halikadhalika kushare kwa wengine kwa ajili ya kueneza kheri hii na kujifunza dini yetu ya Kiislamu kupitia channel hii, lakini pia kupata burudani kama hizi za halali kutoka kwa vijana wetu ambao wanafanya kazi hii ya Nasheed, kazi ambayo mimi na wewe inawezekana ikatushinda, lakini watu ambao wamejaaliwa vipaji kama hivi basi wanakuwa naam, wanatumia fursa hii kwa ajili yako wewe msikilizaji, lakini pia mfuatiliaji, hali kadhalika kwa jamii ya Kiislamu kwa ujumla.
Inakuwa ni rahisi.
Tuje sasa katika masuala haya ya Nasheed. Inaonekana Alhaj bin Yazid, kwa kukufuatilia naona sana unatumia au unaimba Nasheed na watoto hawa. Sasa sijui kuna siri gani hapa ambayo imejificha. Labda Nasheed pengine umepata maoni kwamba ukitumia watoto ukishirikiana na watoto kuna kuwa na ubora zaidi, pengine wale wafuatiliaji wako wameona hili ama la, ama kuna sababu gani ambayo imepelekea? Na
Hilo swala hilo limekuja baada ya kuwa tayari nishafanya, ndio imekuja mtazamo huo, ama nimegundua hivyo.
Ndio. Okay.
Lakini pale awali sikuwa mwenye kupointi hicho ambacho ulichokisema. Mwanzo nilikuwa nafanya kwa nafsi yangu.
Ndio.
Kwanza automatically kwamba mimi napenda watoto.
Ndio, mashallah.
Napenda watoto sana. Napenda vile kuwaona wakizungumza ile lafuzi yao ya utoto, wakicheza namna wakicheza wenyewe.
Ndio. Mashallah.
Yani huwa wanaburudika sana sana sana.
Mashallah. Ndio.
Hata nyumbani kwangu kama vile wakija watoto wanafurahi sana sana, na waachia free nyumbani.
Unapenda sana. Mashallah. Najua kuna mtu mmoja alimsikia anasema kwamba mwalimu wa madrasa mara nyingi anakuwa anapenda, yani mwalimu kwa ujumla mara nyingi anakuwa anapenda watoto. Sijui hapa katikati pana siri imejificha, labda wewe ni mwalimu wa madrasa ama?
Ni mwalimu wa madrasa.
Okay. Sasa nimepata
Ni mwalimu wa madrasa.
nimeunganisha maneno yako na hivi ambao umesema kwamba ni mwalimu wa madrasa.
Wakati unanitoa nije hapa, basi mimi niko madrasa.
Ulikuwa madrasa? Okay, mashallah.
Niko madrasa.
Mashallah. Ni madrasa gani kwa faida yetu na wafuatiliaji wetu inshallah?
Hii ipo Mambo Sasa, inaitwa Mariam binti Mabruk.
Mariam bint Mabruk.
Binti Mabruk.
Mashallah. Haya, nafurahi kuona kwamba licha ya masuala haya ya Nasheed, lakini pia una mchango mkubwa katika dini hii ya Kiislamu, kufundisha watoto dini yetu, lakini pia kuwaelekeza mambo mbalimbali ya kheri. Unakumbuka nashidi gani ambayo umeipenda zaidi katika nafsi yako kabla ya wale wafuatiliaji wako? Maana wewe binafsi unaona kwamba ukisikiliza nashidi yako hii fulani, maanake unakuwa unaona kwamba umefanya kitu, umefanya kitu kizuri kikubwa zaidi. Naam.
Nashidi zipo, lakini huwa sipendi kusema zipo kwa sababu najilemaza, najifanya mbovu. Huwa napenda kusema kwamba bado sijatunga kizuri, bado nipo katika mtiririko wa kutafuta kizuri.
Ala.
Kwa sababu nikisema nashidi hii ndio naipenda sana, unajipa sitokezei tena kuitunga kama hii, unajilemaza.
Ala.
Lakini nazozipenda zipo, lakini sitaki niingie moja kwa moja kwamba hii baada hii yani sitoi tena nyingine kama hii.
Okay.
Na kwa sisemi hiyo, najilemaza.
Kwa hapo unahisi kwamba utajilemaza. Unaona kwamba tayari umeshafikia lengo.
Mimi kiufupi nakwambia bado sijatoa nzuri.
Bado.
Bado sijatoa nzuri.
Okay.
Sikuitotoa, bado sijatoa nzuri.
Bado hujatoa nzuri au bado hujatoa nzuri zaidi. Maana ulizotoa ni nzuri.
Kiupande wenu nyinyi wafuatiliaji wanasema nzuri, wao wanashindanisha nashidi kwa nashidi.
Wafuatiliaji sio? Lakini wewe mwenyewe unasema bado hujatoa nzuri. Okay.
Hii nashidi hii nzuri kwa sababu unatoa leo hii, kesho unaachwa, unakwambia hii nzuri kuliko ile, na ile ukitoa unakwambia hii nzuri kuliko ile ya mwanzo.
Okay.
Kwa hiyo unakuta kila siku nikenda unakuwa bado kwamba hivi vina wapinzani wao mashabiki wanayo ambayo wanaoipenda zaidi, wanalinganisha, lakini mimi bado nasema sijatoa kitu kizuri bado.
Okay. Ndiyo. Okay, unalinganisha. Hujatoa kitu kizuri.
Wao wanazo nzuri, mimi bado.
Okay. Haya, shukrani sana. Bila shaka hiyo yote ni katika kuhakikisha kwamba kazi hii inaendelea, lakini pia ubunifu unaendelea. Maana lazima unatengeneza ubunifu pale ambapo unajiona kwamba tayari umetoa vitu vizuri, inakuwa kama alivyosema kwamba unalemaa, unajiona kwamba tayari umeshafikia lengo, lakini ukiona kwamba bado bado bado, ni kwamba unatengeneza ubunifu zaidi uweze kuendelea, halikadhalika uweze kutoa kitu ambacho kitakuwa ni bora zaidi.
Ndio. Ndio. Kitu kizuri.
Na nashidi gani ambao ungependa tuwatazamishe wafuatiliaji wetu katika kipindi chetu cha leo?
Kwa mujibu wa kwenye YouTube,
Naam, naam.
kwa sababu twende ile sehemu ambayo tuliobenzi nayo.
Okay, ndio.
Kwa mujibu wa channel YouTube imetembea sana ile kuna mbili ambazo zimewakonga nyoyo sana, na ile ya mwanzo tulioanza ile, watoto wa sasa mpendi kusoma sijui hata kwa nini, watoka nyumbani mwaenda skuli maishi ya chochoroni, hitabia msizishike, haira harisi ulipotoka leo wamepigana, Harisi kampiga teke mwenziwe akamtukana, Halafu Harisi katumwa na mama kasema kachoka, akapiga a akatoka nje akatoroka.
Okay, naam, naam. Aha. Hata kwa nini? Aha. Chochoroni. Usizishike. Mashallah. Aha. Mashallah. Mhm. Mashallah.
E baba, e baba, umesema nisipambwe, mbona mama kanipamba, ama nisitoke nje.
Ah. Eh. Ni tatu hizo.
Ukiitwa na baba ndani usipende kusema staki.
Eh. Mashallah, mashallah. Haya, ni kweli kabisa kama tulivyosema pale mwanzo, unajua
Zipo nyingi, kwa hiyo hapo utachagua wewe.
napata uhakika na ushahidi kwamba ulivyoingia katika Nasheed umeingia sehemu sahihi, kwa sababu bila shaka mtu akiiona na kuisikiliza Nasheed ya Someni anapata ujumbe kwamba watoto lazima wasome, na ikifikia wakati pengine kama wakati wa madrasa lazima atolewe mtoto akasome.
Sahihi kabisa. Mkubwa sana, mkubwa sana kweli kweli.
Lakini pia kama hii ya kuwafunza watoto, mtu akitumwa na baba
Sipendi kusema staki.
anapata ujumbe bila shaka, na bila shaka watoto wanapenda sana nashidi ambazo zinawiana na umri wao, maanake zinakwenda sambamba na umri wao.
Ndiyo kweli kweli.
Umri wao wa kitoto toto, na nashidi zao zikiwa za kitoto na zimeimbwa na watoto wenzao, wanapata ujumbe zaidi. Kwa hiyo ni nashidi ambazo naam.
Ni kuwasoma watoto kisaikolojia. Ukiwasoma watoto kisaikolojia unapata vitu vingi, na hasa ukikaa nao kama vile unajua kumbe watoto wako namna hii, ndio unakuwa unapata vitu wa design kama hivi.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mashallah. Basi naomba sana tuanze na hii nashidi ya Someni inshallah, na baada ya hapo inshallah, baada ya kupata ujumbe tufanyie kazi sisi wazazi, lakini pia watoto wafanyie kazi na sisi wazazi tuwasimamie watoto wetu katika kuhakikisha kwamba wanasoma vizuri na wanasoma kiuhakika kabisa, kwa sababu ndiyo ngao, lakini pia ndiyo heshima yao. Mtu ambaye hana elimu hii ibada zake hata anafanya vile ambavyo anabahatisha tu, manake hafanyi kile ambacho kimeelekezwa, bali atakuwa anabahatisha tu. Lakini ukisoma ukajua fiqh ya jambo ambalo unalifanya inakuwa ni kheri zaidi. Inshallah tuiangalie hii nashidi ya Someni, baada ya hapo tutaendelea.
Watoto wa sasa mpende kusoma, sijui hata kwa nini. Mwatoka nyumbani mwaenda skuli, mwaishia chochoroni. Hitabia msizishike, kija kuwa mfaidike. Hitabia msizishike, mkija kuwa mfaidike.
Natoka nyumbani na kwenda skuli, nkirudi na kwenda chuoni. Sitaki kukera wazazi nyumbani, nikawatia huzuni. Mie siye na kwenda chuoni na skuli nafika hadi ndani. Mie siye na kwenda chuoni na skuli nafika hadi ndani.
Nasema ukweli, siendi skuli na wala siendi chuoni. Natoka nyumbani naenda skuli, naishia chochoroni. Nikaenda skuli njaa yanitesa, mana mama nipi hata pesa. Wangu baba ameshanitoka, wangu baba ameshanitoka.
Pole sana baba, umefiwa na baba.
Nimefiwa na baba na ndugu hana baba.
Pole sana. Pole mwana, nitakuchukua nikupeleke nyumbani, ukakae na mke wangu kwa amani, pate ufarijike, usihuzunike, chuoni nkupeleke, skuli nakofike, skuli nakofike.
Basi twende kwa mama ukaseme, usije muacha nyuma lalame, apate afarijike asihuzunike, mie mwana wake tena niko peke, tena niko
Peke.
Watoto wa sasa mpendi kusoma, sijui hata kwa nini. Mwatoka nyumbani mwaenda skuli, mwaishi ya chochoroni. Itabia msizishike, mkija kuwa mfaidike. Itabia msizishike, mkija kuwa mfaidike.
Mashallah, mashallah. Namuona hapo ni Harith huyo, eh?
Hari mtoro wa chuoni na skuli.
Harith amejitetea, mashallah. Anasema kwamba mimi bwana, licha kwamba natoka nyumbani sifiki shule, lakini tumbo bwana hapa pagumu hapa someki.
Skuli tumbo.
Na mimi bila elimu, bila ya kuweka mambo sawa tumboni hapa, siwezi kumfuatilia vizuri mwalimu.
Kama kule nyumbani wanasema kazi na njaa haina tendeka.
Weye.
Kwa hiyo haina tendeka na yeye masomo na njaa ta haendi
Kazi na njaa hainatendeka, yani haiendi. Na njaa haiendi, haiendi. Lazima uweke mambo sawa. Baada ya hapo mimi katika tuna muda mfupi sana, lakini katika kuhakikisha hivyo nakumbuka Alhaji, nakumbuka mwalimu wetu wa shule tuliokuwa shule ya msingi kule, alikuwa mwalimu mkali sana, mwalimu wetu mkuu.
kabisa. Ndio.
Lakini siku ukichelewa kwenda shule anakuuliza kwanza sababu, hakupuki tu make kupiga hamna, kukuhukumu hamna, anakuuliza sababu gani ambayo umekufanya uchelewe hapa shule.
Ndio. Ndio.
Ukisema kwamba bwana mwalimu, nilikuwa na njaa, nilikuwa kuandaa chochote huko, wallahi anakusamehe.
Kwenda
Anajua kwamba elimu bila ya chakula, maana bila elimu na njaa haiendi, mambo na njaa hanatendeka.
haiendi kweli.
Inshallah khairi. Tunaibia kidogo lahaja ya kijana wetu hapa Alhaj bin Yazid, lahaja ya nyumbani kabisa kule Kajengwa, Kajengwa kabisa, Makunduchi kule, Makunduchi, mashallah.
Ndio. Makunduchini.
Naam, turudi sasa katika lengo letu hapa. Hebu tuambie shekhe, una ushirikiano gani baina yako na munshiduna wengine? Sababu tunasema kwamba watu wenye fani moja ambazo zinalingana wanakuwa na ushirikiano wa karibu zaidi. Sijui kwa upande wako likoje hili? Naam.
Ushirikiano upo. Ushirikiano upo katika nyanja mbalimbali, sababu mnajuana kwenye Nasheed, lakini mwisho wa siku unaondoka ule unashidi, yani tupo tunajuana na kusaidiana, tunashirikiana ndani ya Nasheed na nje ya Nasheed.
Ndiyo. Naam, naam. Okay. Ndiyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa pia tukienzi na tunatakiwa pia tuwe na mshikamano kwamba tumejuana kwenye Nasheed, lakini tusiishie pale.
Okay. Naam, naam.
Huku nje kuna maisha mengine ambayo
Bila shaka, maana ule urafiki na ukaribu uendelee zaidi.
na ndicho tunachofanya na ushirikiano unapatikana, kwa sababu ukitizama kwenye matamasha na kwenye kushirikiana na baadhi ya kazi za Nasheed, tupo tunashirikiana kwa yoyote ambaye alikuwa ananihitaji, akiniita akuwa anafanya akiwa na nafasi ya kufanya jambo hilo.
Okay. Okay. Mashallah, mashallah. Alhaj bin Yazid, wewe ni umeanza muda mrefu sana Nasheed, na sasa sijui unaitofautishaje Nasheed katika wakati uliopita wa zama zile ambazo tulikuwa tunaanza na sasa hivi katika zama ambazo tuko nazo, unaitofautisha vipi hapa? Lakini pia ni kuongezee swali hapa, unaitabiria nini Nasheed kutoka sasa kwenda yani katika muda ujao, unaitabiria vipi kwa kulinganisha pia na hatua ambayo tumetoka nayo kule nyuma?
Utofauti nafikiria upo kwa sababu sasa hivi mtu anafanya kwa kujiona kwamba mimi nataka nifanye, kwamba fulani kafanya, acha na mimi nifanye, nionekane nafanya kile kitu, ndio nafanya.
Ndio.
Lakini kwa enzi za sio zamani sana, lakini kwa kipindi ambacho nilichokikuta mimi, zinakuwa zipo kwanza katika usikivu.
Ndio. Okay. Naam, naam.
Unajua kwamba hii ni Nasheed. Hata yale jumbe zile na shairi maneno yapo katika mstari.
Ndio. Okay.
Lakini sasa hivi Mvurugano sasa hivi, mvurugano she, ingawa zipo, lakini tunaelekea sehemu ambayo ikiwa hatujajichunga tutaelekea sehemu ambayo tutavuka mstari ambao hatutakiwi tuvuke.
Okay. Muda tukavuka mstari. Okay. Sasa nasaha zako ni zipi katika hili? Pengine hususan kwa hawa munshiduna wetu ambao vijana wetu ambao wanakuja kuja wanaanza hawa, tofauti kabisa na nyinyi ambao mmeanza muda. Naam.
Nasaha kumfuata mtu kuuliza kusoma si ujinga.
Okay.
We mtafute role model wako ambao unahisi huyu unamkubali, hebu anipe viwili vitatu ambavyo naweza nikatoa kwake yeye.
Naam, naam. Okay.
Usikurupuke tu kufanya. Kuna wengine wakija wao wanafanya tu, hawajui kwamba mimi wakati wa kushuti nifanye kitu fulani, niweke kitu gani, nini kinatakiwa, nini hakitakiwi.
Ndio. Naam, naam.
Sasa kile ndio kinachoharibu. Unapotaka kufanya ushajiona kwamba mimi ndo kwanza naanza, hebu nimfuate mtu angalau anipe ushauri, aidha katika video au katika audio ambayo ninahitajika kuitoa.
Okay. Naam.
Tutakupa ikiwa tuna uwezo nalo kukujibu, kukupa kimaneno, kivitendo, kiishara, basi tutakupa.
Okay. Okay.
Kitizama sasa hivi kuna nini hizi?
Ndio.
Kuna ufuatiliaji katika haya maneno viziwi, au tunaita yule mgonjwa wa akili, yani maneno kama yale ambayo sasa hivi ukiyatumia kwa mtiririko ambao sio sahihi unaweza ukashtakiwa.
Ndio. Okay. Ndio. Naam, naam. Bila shaka.
Sasa hivi hakuna hivyo, hatusomi. Mtu hataki kusoma, akija yeye anatoa tu.
Anafanya tu.
Anafanya tu, anataja maneno ambayo haitajiki.
Maana anakwenda kinyume kabisa na ile aya inayosema kwamba ulizeni wajuao ikiwa nyinyi hamjui, fasalu ahla dhikri.
Maneno ndio hata katika video kuna zile tunafanya hivi hivi sijui hii, pia tunahitajika kusoma.
Naam. Okay. Ndio.
Kuna zile lugha za ishara zile, mtu unafanya hivi unajiona ndo unafanya mbwembwe, kumbe ushaandika matusi kwa lugha ya ishara, ushapoteza.
Naam, naam, ushapoteza kabisa.
Unasema hichi lakini lugha ya ishara inatamka kitu chengine.
Ndiyo, mashallah. Basi shukran sana, shukran sana, shukran sana kabisa Alhaj bin Yazid. Maana tunajivunia kuwa nawe kwa sababu inaonekana wewe kweli ni mwalimu.
Yeah.
Na unapozungumza na mwalimu inakuwa unapata mengi sana, anakuwa na maneno mengi zaidi ya kunufaisha.
Sasa.
Natamani sana tuendelee kupata mengi zaidi, tuchote taaluma, lakini pia tuchote hikma kupitia kijana wetu huyu Alhaj bin Yazid. Lakini naona muda umetuacha mkono kabisa kabisa, muda hauko nasi. Lakini hata hivyo tunashukuru sana kabisa Alhaj bin Yazid kwa kuja hapa katika studio zetu za Istiqama Swahili TV.
Asante.
Lakini pia tunashukuru sana kabisa mfuatiliaji wetu wa kipindi hiki cha Nasheed Zetu, ikiwa tunaamini kwamba ni tunu yetu na tunapata kuchota hekima kupitia vipindi hivi, tunapata burudani ndani yake na masala mengi ambayo yanahusiana na kipindi chetu. Muhimu zaidi, usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, hali kadhalika kushare na kwa wengine kwa ajili ya kueneza kheri hii, lakini pia kueneza taaluma kupitia channel yetu hii. Na nimalizie na nashidi fupi sana ambayo umeitoa Alhaj bin Yazid. Kuna nashidi moja ambayo naikumbuka, anasema kwamba amejalia Mwenyezi Mungu Qur'ani kiwe kitabu changu, na ni ukumbusho kwangu, sio? Wana muda sasa mimi inshallah tunasema kwamba hatuna ziada na tunakutakia kila la kheri na ufuatiliaji mwema kabisa vipindi ambavyo vinaendelea.
Hata na mimi
Mimi naitwa Said bin Musa, lakini mpiga picha wetu hapa ni Sheikh Sud Hussein Luheta. Karibu sana, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.